Unavyoona mvua inanyesha mpaka saa hizi saa 6:30 bado show ya Werrason bado haijaanza hapa Escape One. Tupate maoni ya mashabiki.
We need compensation for the show. We need to get our money back au muandae show nyingine ambayo tutaingia na hizi ticket.
Ndio nataka ongee. Mambo vipi?
Mambo poa, habari yako?
Sasa tumeingiza ngapi kumbini hapa?
Ah, nimeboreka kidogo lakini usijali, mvua ndio hivyo. Cha msingi lipangwe onyesho Sunday. Onyesho ifanyike, watu wa celebrate, hamna zaidi.
Habari ni nini ambacho matarajio yako mvua mpaka sasa bado inaendelea kunyesha? Labda unazungumzia vipi kuhusiana na hii mvua?
Ah, hili la mvua siwezi kuzungumzia kwa sababu ni mambo ya Mungu, huwezi kuzuia kitu kama hicho.
Kwa upo tayari kusubiria mpaka asubuhi?
Ah, sijui kama itawezekana kwa sababu naweza kusubiri lakini nataka burudani mtoka Werrason.
Ah, unasemaje?
Cha msingi wafanye compensation kwa sababu hali ya mvua inajulikana. Watafute ukumbi ambao umezibwa, tu compensate hii hela yetu ya leo, kwa sababu tuna wiki mbili sasa tuna postpone, tunatoka hapa tunakwenda hapa, sasa haiwezekani. Watu wana shughuli nyingi, bora wafanye tu siku nyingine kwenye ukumbi ambao umefungwa, watu wa enjoy, tumalize pesa zetu. Yes.
Mambo sio mazuri
Kwa nini?
kwa sababu mpaka tumeingia hapa saa kama kawaida saa 3, saa hii naweza kupika miziki, mvua inaonyesha mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Mr. Celestine Konzi, niko president wa Werrason, Les Amis de Werrason hapa Tanzania. Mimi ndina meconnect huyu sponsor wetu Lengos alipe ila kwa leader wangu, leader unaene na t-shirt haya apige miziki hapa Dar es Salaam. Mimi kwa mawazo yangu nataka naambia watu yote tusubiri kwanza, kwa sababu hii inakuwa sitana mengia ndani ya biashara ya Lengos. Sasa tusubiri kidogo, tuangalia sipaka kufika saa 7, saa 6, saa 7, si mvua ipo. Lengos mwenyewe ndiye anaweza kukasel kama aongee na Werrason kama uwezi kupiga leo, oye siku fulani.